Kwani hii ni ya Mchina, hii si ya kienyeji eh? Lakini yenyewe hii kwa hiyo ni ya vifaranga. Vifaranga vikiisha lazima uhamishe.
Eh,
Kwa hiyo ambao ndo disadvantage ambayo hii ya kifaranga inauzwa shilingi ngapi?
500,000, vifaranga 400.
400.
Wakati sisi kule inachukua vifaranga 1,200.
Hiyo ya 500,000.
Eh,
Yes. Ambapo wanakaa mwezi muda wa umri gani?
mwezi mmoja natakiwa watoke.
Na ukiwatoa hapo unawapeleka wapi?
Ndio hapo sasa natakiwa weke keji za Kichina.
Uwapandishe kwenye keji zile au
Ukiwatoa hapo tena inabidi washushe chini, wakae mpaka miezi 4.
hawakae mpaka miezi 4?
Miezi 4 ndo tuende kwenye keji za Kichina.
Ambao gharama inakuwa ni
Yani gharama inatakiwa andae vyumba vitatu, kwamba hatua ya kwanza mpaka mwezi mmoja, mwezi mmoja ukiisha unawashusha chini, wakae tena mpaka miezi 4, miezi 4 tena ndo wapandishe kwenye keji za Kichina. Kwa hiyo ni gharama mara tatu.
Kwa hiyo local cage yenyewe inaendana na mazingira yetu ya ufugaji.
Local cage, yes, ya kuku 300 inakaa na vifaranga 1,200. Kwa hiyo ina maana wanakulia umo umo mpaka wanakuwa wakubwa umo umo kwenye keji hiyo hiyo moja. Kwa hiyo inakurahisishia kupunguza gharama zisizo za lazima za ununuaji wa keji ya vifaranga.
Na
Baada ya hapo tena hizo keji uzitoe nje, uweke tena, waweke chini ili waweze kukaa mpaka wafikishe miezi 4, kwa sababu ukiwaweka wakiwa na mwezi mmoja kwenye zile keji za Kichina hawezi kufikia sehemu ya kula chakula, lakini pia hawezi kufikia sehemu ya kunywea maji.
Kwa hiyo unawashauriji wafugaji ambao wanaanza?
Na wafugaji wanaoanza, mimi nawashauri watumie local cage ambazo ni multipurpose kupunguza gharama, kwa sababu mimi najua gharama kubwa wateja wanazozitumia ni ule utengenezaji wa mabanda, ununuaji wa yani vitu visivyokuwa vya lazima. Mfano kama mfugaji huyu unaona amekata tamaa, ameanza na keji za Kichina, zikitoka hapa tena atawaweka chini, hichi chumba tena atatoa aziweke nje, aweke tena chini. Baada ya kusubiri wakae tena chini miezi 3, wanne tena ndo awachukue tena chini awapeleke tena kwenye keji. Kwa hiyo ni gharama mara tatu tatu, na ninategemea mpaka na wafanyakazi wanaweza wakakukimbia kwa sababu unakuwa msumbufu. Mwezi huu umeisha, umewatoa chini. Mwezi unaokuja tena utoe keji nje. Mwezi unaokuja tena uwalishe chini, uanze kuleta maranda. Mwezi unaokuja tena uzichukue tena uwaweke tena kwenye keji. Kwa hiyo inakuwa ni usumbufu mara tatu tatu. Na bado kwenye keji ya Kichina wanakuwa wanakaa kuku hawana uhuru, kwa sababu sentimita 30 kwa sentimita 15 unaweka kuku wanne. Kwa hiyo kuku wanakuwa hawana uhuru, na hiyo inapelekea mpaka hata utagaji wa mayai kwenye keji unakuwaga sio mkubwa, kwa sababu mara nyingi tunajua kuku wa mayai wanakuwa na stress. Kwa hiyo wanapopata stress ni ambapo unakuta yule mfanyakazi anawahudumia chakula, unaweza kukuta sehemu moja karundika chakula kingi, sehemu moja ameweka kichache. Huyu aliobanwa huku ameona mwenzake kula anakula mahindi, alafu yeye amewekewa pumba. Kwa hiyo anakuwa ananung'unika na analilia ndani kwa ndani. Kwa hiyo anachokifanya kukupiga adhabu wewe ndiko kutokukupa yai, kwa sababu anajua faida wewe unayoipata ni yai. Kwa hiyo anabania yai kwa sababu hukumpa chakula eneo lake lililopo. Lakini keji zetu sisi za loko ni keji ambazo kuku ana uhuru wa kutoka point A akala point B, na akatoka point B akalala point C. Kwa hiyo ndo advantage ya local cage ambazo tunazitengeneza sisi. Na yani ukitaka kuangalia ni keji ambazo ni standard na ni bora zaidi kuzidi za Kichina. Lakini kwa sababu sisi Waafrika tumeshazoea vya nje ndo vya thamani, lakini waone madhara yake. Mfano keji ya kuku 100 ukihitaji kununua vifaranga utatumia 500,000 leo hii kununua keji ya Kichina. Utafuga vifaranga ndani ya mwezi mmoja. Baada ya hapo utatoa hiyo keji nje ili waweke vifaranga wako chini wakae. Ina maana tena itatakiwa tena uandae chumba kingine ambacho kitahitaji tena kuwalea wale kuku ndani ya miezi 3. Sasa ukija kuangalia ile hela ulionunua mwanzo ya ile keji 500,000 ungeweza kuinunulia chakula, lakini bado kile chumba utakinunulia maranda tena ya kuweka mle ndani. Alafu bado utanunua tena keji ya kuku 96 ambayo utanunua kwa shilingi 750,000, utaifunga ikae bila sababu za msingi. Kwa hiyo ni hela ambayo ungeweza hata kusaidia watu wakaizungusha kwenye biashara zao kuliko kununua lidude linakuja kukaa kusubiria miezi 4 ndo lifanye kazi. Kwa hiyo ni vitu ambavyo lazima na sisi tuangalie, wenzetu wanakuwa wanatutumia kwa maslahi mapana zaidi, lakini pia tupende vya kwetu zaidi. Tukiangalia serikali yetu ya awamu ya sita, mama rais yetu Samia Suluhu Hassan, rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kauli mbiu yake ni kwamba kazi iendelee. Kwa hiyo tusipopenda vya kwetu tukakimbilia vya nje, ndio madhara yanayokuja. Unaenda kwenye mji wa mtu unakuta amefungia store, ana makeja ya vifaranga ya Zaidi ya milioni 30. Ukija keji za kuku wakubwa na keji zaidi za mamilioni karibu milioni 60. Ukija kuangalia ni kitu ambacho hukupata hiyo elimu. Kwa hiyo kupitia chaneli hii jaribu kufuatilia vipindi vyetu na ujitahidi kujitoa kuja kujifunza ili uweze kujua mbivu na mbichi ni ipi. Asante sana.
Ili kupata mafunzo zaidi, usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Pia usiache kulike, kucomment na kushare kipindi hiki.